Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema nchi za Afrika lazima zifanye jitihada zinazowezesha kuondokana na utamaduni wa kutumia bidhaa zenye viwango vidogo nje nchi, badala yake waendeleze utamaduni wa kutumia bidhaa zilizosindikwa. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Amesema hayo wakati anafungua mkutano wa pili wa maeneo huru ya uwekezaji Afrika ulioandaliwa na mamlaka ya maeneo huru ya uwekezaji nchini APZA, ambapo ameongeza kuwa baada ya miaka 5 changamoto ya nishati ya umeme na tatizo la maji hasa katika mkoa wa Dar es Salaam litakuwa historia.
Kama ambavyo mmekuwa mkisikia Waziri Ngeleja, Waziri wa Nishati na Madini, analieleza, kwa mtazamo tulio nao na mipango tulio nayo, tunapenda kabisa kuhakikisha Watanzania kwamba tatizo la umeme hili, hasa kwa maana uendelezaji wa viwanda nchini, tunaamini kabisa mpaka miaka 5 itakapokamilika tutakuwa tumeshapata msingi mzuri tu mahali pa kuanzia, kwa sababu miradi ile itakapokuwa imekomaa ndani ya miaka 2, 3, 4, nadhani tutakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya kuwezesha viwanda kuweza kufanya kazi. Eneo la pili ambalo lazima tuhangaike nalo sana ni la maji. Hasa maji, kwa bahati nzuri kwa upande wa Dar es Salaam iko miradi sasa mikubwa ambayo tunadhani itatupunguzia hilo tatizo. Kwa siko Finance na World Bank kidogo, lakini kikubwa tu ni ile kwamba upatikanaji wa maji kwa Dar es Salaam hatusikae tunategemea tu mto Ruvu, nao una matatizo yake mengi.
Waziri wa Biashara na Viwanda nchini Mheshimiwa Dr. Cyril Shambi amesema serikali inategemea kufanya maeneo huru ya uwekezaji kama wapokeaji wa malengo ya Millennium katika kutengeneza ajira pamoja na kupunguza umaskini kwa Watanzania.
Our expectations is to make free zones a recipe towards achieving the Millennium Development Goals, especially creation of decent jobs and reduction of poverty. Among the participants are senior government officials, CEOs of free zones and special economic zones agencies, free zones experts, and prominent investors.
Mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Dr. John McIntyre amesema Tanzania pamoja na nchi nyingine barani Afrika zinatakiwa kuanza kutumia fursa za kupeleka wananchi wake kufanya kazi nchi za nje ili kukabiliana na upungufu wa ajira na kusaidia kuendeleza uchumi wa ndani.
These jobs are waiting to be taken by your countries. And I think it's very important to stress the role of SEZs and EPZs in moving these jobs, which will eventually leave China, moving them to Africa where they can contribute to the development of this continent's economies.
Naye mwenyekiti wa chama cha maeneo huru ya uwekezaji Afrika AFZA Dr. Nobo Abe amesema Waafrika wana changamoto ya kutafuta mpango mahususi utakaovuta wawekezaji wa nje kuja moja kwa moja katika bara la Afrika kuwekeza katika rasilimali zilizopo kwa ajili ya kukuza uchumi na kuboresha kipato cha Waafrika.
The challenges for us as Africans and as free zone practitioners is in coming up with a comprehensive and workable plan to attract the right mix of foreign direct investment to exploit these resources for sustainable economic growth and development, to create jobs and a better quality of life for our people.
Imefika mahala ambapo wawekezaji katika maeneo huru kwa sasa asilimia kubwa, asilimia 44 ni Watanzania, asilimia 41 ndio wageni. Kwa hivyo Watanzania ni wengi, wageni ni wachache. Asilimia 15 ni yale joint ventures, yani ubia kati ya Watanzania na watu wa kutoka nje.
Nikiripoti kutoka katika mkutano wa pili wa maeneo huru ya uwekezaji Afrika ambapo umeweza kuhudhuriwa na wawekezaji takriban 200 na viongozi mbalimbali wa kitaifa hapa nchini. Mimi ni Ahmed Segule.